Demu umewahi date msichana?
Ai, hapana.
Hujai date msichana hata siku moja hivi, hata mkiwa shule ama ni?
Hata siku moja.
Meaning that na nyonyo umeshika ndemu nyonyo nyonyo nini?
Ai, hapana, si mademu wanakuanga na maringo sana.
Expect utakuwa unasikia uzuri kama ule wa mwanaume.
Ai, wacha nijaribu.
Karibu ndani ya Raystars Murume Show. Leo hii tuko hapa na muri wangu, ametoka all the way from Mombasa mpaka akafika hapa place inaitwa Progressive Kiambu County yenyewe. So muri wangu uko aje?
Ah, mimi niko poa.
Uko poa kabisa.
Eh.
Oh, unaweza karibia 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 hapo uko sawa kabisa. So uketi hapo relax. Yeah. So umetoka all the way from Mombasa.
Mimi nimetoka Mombasa.
Safari imekuwaje all the way from Mombasa mpaka hapa?
Mimi safari yangu imekuwa ndefu na nimekuja hapa juu huyo mtu wangu amechukua vitu vyangu vya nyumba yote.
Imekuwa.
Nimekaa mwezi 2 na ninampigianga simu hachukui. Nikimpigia simu anakata, mara ya mwisho akaniblock. Sasa nakuja hapa kuomba ushauri ili unisaidie kumtafuta.
Okay. Kwa hivyo in short, we mlikosana na mtu wako na ndio unataka tukusaidie mrundiane na yeye. Alikuacha yani kimakusudi, yani wewe bila wewe kutarajia.
Mi nilikuanga kazini, kurudi jioni nikapata mtu wangu ameenda, nikajaribu kumtafuta kila mahali simpati, nikimpigia simu anakata.
Yani in short wewe alienda wewe bila kujua kufika hapo nyumbani. Na huyo mtu wako ni mtu mgani? Either house girl wako ama either maybe sijui mama ama either ni mtu mgani huyo mwenye unasemea?
Huyo ni mwanaume.
Mwanaume workmate wako ama bosi wako ama mfanyikazi wako. Unajua unasema mwanaume na sielewi ni mwanaume, yani mwanaume akakuwepa aje?
Mwanaume huyo alikuwa ni kama bibi yangu.
Oh, kwa hivyo yani alikuwanga ni mwanaume kama bibi yako.
Eh,
Ya, in short yeye ndiye wewe ndio ulikuwa Mwanaume kwake na yeye ni bibi kwako.
mwanaume. Eh,
Oh, in short ni ile tunaita wanasemanga sijui mashoka, wanaume wale mashoka.
eh.
Hii maneno ya ushoka ilikuingiaje?
Unaona wakati nilikuwanga high school
High school, high school.
ndio iliingianga.
Ndio ulianzia kutamani hiyo maneno ya ushoka nini?
Eh,
Mpaka hata ikafika mahali ukakatia mwanaume ukamweka kwa nyumba.
ndio.
Na ndemu umeshawahi wewe ndemu umewahi date msichana?
Ai, hapana.
Hujai date msichana hata siku moja hivi, hata mkiwa shule ama ni?
Hata siku moja.
Meaning that na nyonyo umeshika ndemu nyonyo nyonyo nini?
Ai, hapana, si mademu wanakuanga na maringo sana.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa mnakaa na yeye pale nyumbani, mnamsaidia na kile kitu akiwa kama bibi yako.
Eh,
Na ikifika wakati kama ni wa kunyoroshana, kama ni usiku, wewe ndio ulikuwa unamnyorosha.
eh, mimi nilikuwa namnyorosha.
Na nikuulizie vitu vya hapa maneno za nyumbani venye mwanaume kuosha au kuosha vikombe sijui mwanamke kuosha vikombe, mwingine anaenda anatafuta sijui huku ndiye akuje mimi na mapato ya jioni, chakula, unga. Nani alikuwa ana provide hapo?
Mimi nilikuwa na provide kila kitu. Yeye na yeye namwacha kwa nyumba, anafanya shughuli zote za nyumba, kama ni kufua, kama ni kupika. Nilikuwa namwachia pesa aende anunue chakula, na nguo ananifulia.
Oh, anakufulia. Kwa hivyo hata nguo wewe ndio ulikuwa unambaia kila kitu yani cha nyumbani, wewe ndio ulikuwa bwana nyumba.
Kila kitu. Eh, mimi ndio nilikuwa bwana yake. Sasa mimi nilikuwa msanii, mimi nilikuwa na provide kila kitu. Chakula, kila kitu.
Oh, young guys, I think hapo umeelewa. Hapo umeelewa saa huyu jamaa ametoka all the way from Mombasa na amesikia huyu mtu alikuwa ni wake. Umesema alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Eriko.
Eriko. So kama uko hapa Kiambu, ujue tunatafuta Eriko. Eriko alikuwa kama bibi huyu mtu. So Eriko saa hii unaongeanga naye?
Mimi nampigia simu anakata, na mara mwisho akaniblock.
Oh, kwa hivyo amekublock hata wewe namba yake.
Eh.
So venye tutafanya ili tuone kama wewe unaweza taka murundiane ama unataka kujua unataka yani murundiane ama unataka yeye akurudishie zile vitu zako Alichukua akaenda nazo za nyumba.
Mimi nataka tupatane, tuongee, turudiane, juu kazi za nyumba ni mingi na mi natokeanga kazini usiku. Sasa siwezi nikikuja jioni nataka kuwa
Unataka
ananisaidia za nyumba.
na kama ni ile skulu ingine ya kufanya nini, kupika kitu nini nini, pia unamhitaji juu kuwa unamtandika ile.
Kupika na
So unaweza nipea namba yake, nipee namba yake. Unajua yeye wewe ndiye amemblock, unajua namba yangu haja mblock, si ndio? So ni mcall, nimuulize tuongongee na yeye hivi kimwanaume, alafu nione kama ataweza kubali, si ndio? Juu ni wengi sana wamekuja hapa nikawasaidia. Namba yake, so unaweza nipea namba yake.
Naweza kupea. Weka hapo,
Ngojea kidogo nitoe pattern.
weka 07,
Ngojea. Zero, inaanzia na 07
07 50
50
624
624
925.
925. Acha ni call hiyo namba. So guys, we are trying to call that number. Tuone kama inaingia, ndio tuongee na huyo jamaa, eh? Atuambie ni aje aliepa bwanake. Hebu nione kama namba inaweza ingia. Ah, ndio hiyo namba inaingia.
Halo.
Hello, ni aje?
Poa sana.
Naongea na umesema nito? No, naongea na Eriko.
Eh, ni yeye huyu.
Oh, Eriko mwenyewe. Uko aje? Uko aje lakini?
Mimi niko poa.
Hata mimi niko poa kabisa.
Ah,
So naitwa Raystars.
aha,
Na ninakucall kidogo ndio niweze kuongea na wewe.
aha.
Juu hapa tuko na jamaa anaitwa Kimani. Unajua Kimani?
Yule mzee, namjua vizuri.
So, unajua huyo mzee unamfahamu kila kitu.
Namfahamu kila kitu.
So leo hii huyu mzee amekuja hapa, amesikia uanga mimi nasaidia watu, mimi Raystars.
Ah, ah.
So anaomba sana kama inawezekana wewe mrudiane na yeye juu aki anasema anaumia sana kwa nyumba.
Ah, mimi kurudiana naye hiyo mimi siwezi.
Huwezi rudiana na yeye.
Ai, hapana.
Hapa unajua huyu jamaa amelia sana bwana, na ametoka all the way kutoka Mombasa alafu kufika hapa Kiambu kunitafuta.
Ah,
Inamaanisha huyu jamaa ameumia sana na anakuhitaji wewe kama mtu wake. Kwa nini usirundiane na yeye?
ai, mimi huyo jamaa amenifanyia vitu mbaya sana.
Kwani nilikufanyia kitu ipi?
Kila siku anakuja anataka kunini kila jioni. Eh,
So ni uamuzi wako huu umeamua aje? Unajua wewe ni mwanaume, kwani umeamua aje? Na unajua mimi siwezi nikakuforce kwa kitu ambacho umeamua wewe mwenyewe.
ai, mimi nimeamua mimi sirudiani naye, hata breki zangu ziko karibu kukatika.
No, breki zako sa nyuma nyuma nyuma.
Ai, breki ziko karibu kukatika bwana, mimi sitaki hiyo maneno.
Kwa hivyo alikuwa anakutandika hiyo nyuma vizuri sana, vibaya sana.
Ai, alikuwa anatandika mbaya.
Hakuwa hata anakusamehe.
Ai, naona hata hakuwa na huruma.
Sasa hautarudi tena, umeamua hivyo.
Ai, mimi sirudi.
So wewe unamwambiaje? Unataka kuongea na yeye ama
Ah, mimi sitaki kuongea naye, hata nikiongea naye mimi sitarudi.
hata ukiongea naye utarudi? Okay, so basi juu utarundiana na yeye, hebu mwambie jambo yenye unaweza mwambie juu anasikia hapa nimeweka full volume.
Eh, mm.
Mwambie maneno yako ya mwisho asikie na ndio ajue hautarudiana naye.
Hello Eriko.
Eh, Kimani,
Wewe bwana ulienda wapi? Ni vitu.
wewe wacha nikuambie. Mimi story ya kurudiana na wewe sitaki.
Kwa nini?
Na vitu zako zenye nilienda nazo hizo za kulipa vile yenye ulikuwa unanifanyia.
Ai, ai, ai. Sasa nitakaa aje sasa na natokanga kazini usiku nakuja nikiwa nimechoka.
Enda
Sasa itakuwa aje?
enda enda utafute mwingine ama utafute bibi wewe. Kwanza mimi nimeamua kuoa.
Oh, Kimani, Eriko, wewe kwa hivyo umeamua kuachana na hiyo maneno ya ushoka, wewe umeamua kuoa.
Hata mimi nikatafute bibi.
Oh, umeamua kuenda kutafuta bibi.
Eh, hata yeye ingekuwa vyema ungemwambia aende atafute bibi aoe.
Okay, ni sawa basi, nimekusikia na nimekufahamu, basi kuwa na siku njema.
Haya, pia na.
Sawa. Eriko ni kama amekasirika, haezi rundiana na wewe.
Eh,
Na wakati nilikuwa na call nikiangalia hapa kwa true call, calling yangu inanionyesha Eriko wako alikuwa mkabila upi?
eh. Alikuwanga Mkamba hivi.
Ndio maana unajua nikiangalia naona hapa true call yake ilikuwa inaonyeshana ako Makueni, place inaitwa Wote Wote.
Eh, eh, eh,
So amesema hata rundiana na wewe, so sijui uamuzi wako venye itakuwa aje. Na unajua mimi kama Raystars siwezi mpembeleza vile. Unajua mwanaume si mtu wa kupembeleza vile, njuu mwanaume akiamua ameamua. Unajua at least ingekuwa ni mwanamke hapo ningeweza kuongea naye, lakini kama nimeamua mwanaume na ameamua, mimi kama Raystars hakuna kitu chenye naweza fanya. So wewe maneno ya Eriko hiyo yani ni ex between wewe na yeye, kupatana na yeye, hiyo story malisa.
eh.
Sijui saa wewe uamuzi wako juu wewe umesikia venye ameamua, wewe saa unaamuaje?
Sasa chenye naamua sasa, mimi nitakaa hivyo, labda nitafutie mtu kama ni demu hivi.
Saa kwa hivyo hata wewe juu Eriko amekukataa, kwa hivyo hata wewe unaona uachane na maneno za wanaume, hata wewe utafute ndemu.
Eh, hata mimi nataka kutafuta demu kama ameamua kuoa, pia mimi niamue kuoa.
Unajua by the way, hii maneno watu wanasemanga ushoka ile ni kama ufriend tu, na ile ni kitu mimi sionangi iko na maana juu mtu kama wewe uko na miaka ngapi?
Mimi niko na kama 40.
Sa niambie, imagine miaka 40 unakaa na mwanaume, si hata wewe utafute ndemu tu mukae na yeye na umuoe, uachane na maneno ya Eriko. Unajua kaa na ndemu lazima utakuwa unamshika nyonyo, saa ingine una hata figa nini. Sasa hivyo unajua hapo una expect utakuwa unasikia uzuri kama ule wa mwanaume.
Aya, wacha nijaribu.
Oh, ukijaribu uone ndio sasa unajaribu.
Eh,
Oh, so all the way Mungu akusaidie upate ndemu mzuri, ndemu mwenye kama ni mzigo atakuwa anakulalishia hapo.
mm,
Alafu wewe kupiga kitu hiyo sioni kama inaweza kuharibikia kitu, utakuwa unapiga vizuri Unaigonga, lakini chunga chunga juu unajua ulikuwa ile mwanaume ulikuwa unagonga na nyuma na nimekufezi hivi, uchunge ande mandemu juu ndemu unaweza ukatoa nyumba ya mtoto, si ndio?
hapana, huwezi ni inaigonga. Eh, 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 sawa.
All the way, all the way kwa mpigo hapa ni Raystars Murume. So guys, kama ndio mara yako ya kwanza kuwatch video ya Raystars Murume Show, so please guys, please guys, siku hizi hata wifi imekuwa mingi nini, like my video, comment, share to your friends and also remember to subscribe to my channel Raystars Murume Show. Kwa mpigo, kwa mpigo, thanks for your support. Kama kawa ama ni.